Ripoti za AyoTV pamoja na MillardAyo.com kutokea visiwani Zanzibar. Jeshi la polisi mkoa mjini Magharibi linathibitisha na kutolea ufafanuzi ajali iliyotokea maeneo ya Fuoni njia ya Jitimai. Ajali ambayo iliyosababisha vifo vya watu wawili na kisha aliyesababisha ajali hiyo kukimbia. Kamanda mkoa mjini Magharibi Awadh Juma anathibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Katika barabara kuu ya kutoka Fuoni kwenda mjini ya eneo la njia panda ya Jitimai ya gari yenye namba Z 138 GGY, hii ni Isuzu Kenta ambayo ilikuwa inaendeshwa na dereva aliyefahamika kwa jina la Hamis Maulidi, ambaye dereva huyo kwa sasa amekimbia. Ya gari hiyo ilikuwa ikitokea upande wa Fuoni kwenda mjini na ilipofika maeneo ya njia panda ya Jitimai pale, gari hilo liliacha njia na kuingia sheli na kwenda kugonga vyombo viwili vya maringi mawili ambavyo vilikuwa vipo katika eneo hilo. Ya chombo cha kwanza ni chenye namba Z 996 HE ambacho kilikuwa kinaendeshwa na dereva aliyefahamika kwa jina la Juma Suleiman Mtumwa mwenye umri wa miaka 48. Huyu ni mkazi wa Fuoni na huyu alikuwa yuko pale sheli kwa ajili ya kujaza mafuta. Ya baada ya tukio hili, huyo dereva alikimbizwa hospitali na kwa bahati mbaya ameweza kufariki dunia, huyu dereva huyo Vespa. Lakini pia gari hilo liligonga Vespa nyingine yenye namba Z 977 GC ambacho hiyo Vespa ilikuwa inaendeshwa na Abrahaman Idi Mohamed mwenye umri wa miaka 27. Huyu ni mkazi wa Fuoni ambaye amepata michubuko, ameweza kutibiwa na kuruhusiwa. Na chombo hiki kilikuwa kimembeba abiria aliyefahamika kwa jina la Zeana Abdalla Musa mwenye umri wa miaka 35. Huyu ni Mshirazi, ni mkazi wa Fuoni. Abiria huyu alipata majeraha sehemu mbalimbali za mwilini pamoja na majeraha makubwa kichwani na alikimbizwa hospitali ya Mnazi Mmoja. Kwa bahati mbaya pia na yeye ameweza kufariki. Lakini pia gari hilo lilienda kugonga chombo kingine cha maringi matatu maarufu kama guta chenye namba Z 298 GY kilichokuwa kinaendeshwa na Hamisi Al Hatibu mwenye miaka 31, ni mkazi wa Masingini ambaye alipata michubuko na ametibiwa na kuruhusiwa. Ya uchunguzi wa awali unaonyesha chanzo cha ajali ni mwendokasi na uzembe wa dereva wa gari hili, ambapo aliendesha gari hilo kwa mwendo mkubwa na likamshinda na hatimaye kuacha njia na kuingia sheli na kwenda kugonga hivyo vyombo nilivyovitaja. Lakini licha tu ya kugonga vyombo hivyo, pia amegonga zile pampu za mafuta pale, pampu mbili, na kusababisha uharibifu mkubwa. Kwa hiyo dereva baada ya tukio hilo aliweza kukimbia na kuacha gari hilo, na gari hilo sasa limevutwa na kupelekwa kituo cha polisi Fuoni, na jeshi la polisi mkoa mjini Magharibi tunaendelea kumtafuta dereva huyu au mmiliki wa gari hiyo ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa za kisheria dhidi yake.
Na hizi ni ripoti za AyoTV pamoja na MillardAyo.com kutokea visiwani Zanzibar. Mimi naitwa Said Diswaga.